Moja kwa moja tuendelee kwa upande wa afya bora, ambapo tunaambiwa Watanzania wameaswa kuzingatia ubora wa bidhaa wanapoenda kununua madukani ili kuepukana na madhara ya kiafya yanayoweza kusababishwa na bidhaa hizo zisizokuwa na ubora. Taarifa ya Elia Kimani inafafanua zaidi.
Wakizungumza katika maadhimisho ya wiki ya maziwa, baadhi ya washiriki wametoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Manyara na Tanzania kwa ujumla kuepuka kununua bidhaa na kuzitumia bila kuhakikisha kama zina alama zile za ubora.
Lakini kama wananchi sisi tutakuwa wa kwanza kukagua na kujua kwamba hii bidhaa ina ubora, ina alama au haina, itakuwa ni rahisi kwa wafanyabiashara na wenyewe kufanya jitihada za kupata alama ya ubora.
Tunatoa wito kwa Watanzania pia kwamba wawe na mchango wa kusaidia mamlaka katika kufanya majukumu yake wanapokuwa wameelewa, kuona na kuripoti matukio.
Ambao wanatumia vitu ambavyo havina TBS. Niko na washauri kwamba waangalie TBS na tarehe ya kuexpire kwa bidhaa ili chakula anachokitumia au kifaa anachokitumia basi kiwe katika hali ya kiwango kinachostahili.
Kwa hiyo tunaasa wananchi ambao wanatumia bidhaa ambazo hazijathibitishwa na TBS wajaribu kuepukana na hizo bidhaa kwa sababu hawana uhakika na ubora huo.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Manyara Dr. Joel Bendera, ambaye ni mgeni rasmi katika uzinduzi huo, ameeleza mkoa huo kukabiliwa na changamoto ya ukosefu wa viwanda vya kutosha vya usindikaji wa maziwa kwa matumizi ya muda mrefu. Aidha, Bendera ameeleza kuwa ili mkoa huo ambao una ng'ombe zaidi ya milioni 1 uweze kuchangia asilimia kubwa katika matumizi ya maziwa hapa nchini, ni lazima kufanyika juhudi za kuongeza viwanda vya usindikaji pamoja na kuzingatia ufugaji wa kisasa.
Katika mkoa wa Manyara kuna kiwanda kimoja tu cha maziwa ambacho kiko Simanjiro, kinaitwa Engitech, ambacho kina uwezo wa kupokea maziwa lita 1000 tu kwa siku wakati wa masika, na kiwanda hufungwa kipindi cha kiangazi kwa kukosa malighafi ya maziwa.
Kwa mujibu wa hotuba ya mkuu wa mkoa huyo, Tanzania ina ng'ombe zaidi ya milioni 25 ambapo inaelezwa kuzalisha kiwango kidogo cha maziwa kutokana na wafugaji kutozingatia ufugaji wa kisasa. Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani wa Channel 10.